Dereva mkongwe.
Oya master ndiye.
Ndiye dereva mkongwe. Haya.
Sasa hivi mmeingia kazi ya uvuvi.
Eh?
Nakumbuka nyumbani huko Ginyingi Chwakabwe juu.
Wapi huko? Eh.
Kwa hiyo mmeona afadhali nirudi nyumbani mvue.
Ndio.
Kazi ya udereva imenishinda.
Mhm.
Tochi kila siku.
Eh.
Huku wala sipigwi tochi.
Eh. Oh.
Tochi kila siku ambayo kabeti we.
Eh.
Huku hakuna kubeti babangu.
Ndio.
Kubeti kwako kuogelea.
Eh.
Kwa hiyo mmeona niingie kazi ya uvuvi tu.
Ndio.
Haina lawama.
Eh. Eh.
Haina motaveko hii, haina insurance hii, haina weekend kwa usalama.
Mhm. Mhm. Eh.
Tutaona sasa kama kuna traffic nitakuta kwenye maji. Sijui. Mimi ninakueleza.
Eh. Eh.
Yaani traffic bingwa nimkute kwenye maji.
Eh. Eh.
Aogelea naye na tochi, nitajua sasa huyu jogoo.
Eh. Eh. Ah, nimekukubali.
Afadhali nirudi huko. Usumbufu nimechoka.
Ndio.
Kondakta asubiriwe ulale ya kudhulumu.
Mhm. Lakini hapo naona ukirudi na kitoweo Mama Chanja lazima kuimbie nyimbo.
Don kirudi na kitu bila kimtengeneza sikia alindwa, mume alindwa na ndio taarabu Niyo kuogopa siku ukizama tu sijika atakaeda, maana yake wavuvi nao.
Eh. Eh. Eh.
Waweza jomu likazama ile.
Eh.
Mke atakaeda kweli?
Sijui.
Aweza akapata mvuvi mwenzio huyo.
Eh.
Ukashangaa kama vile kaingia kwenye ngoma ya singeli.
Eh.
Abakia tu namkumbuka marehemu mimi zama hizo mwenyewe alikuwa analetea samaki na lamsusa mkunga, maana siku zote mvuvi hana haramu, kila kitu akwambia mpaka bunju.
Mhm. Eh.